Kwanza.
Hiyo ni keti chini kwanza. Hicho ni kionjo. Mtazamaji, usishangae kwa nini tumemkatiza. Tumemkatiza kwa sababu ndicho kibao kipya ambacho atakuwa atatuimbia baadaye. Ngoja tumuulize maswali mawili matatu, alafu tutaweza kuendelea na kibao hicho. Karibu kwenye studio zetu.
Asante sana.
Naam.
Thank you very much kuni invite na Kiswahili, kunialika, yes. Kunialika hapa, asante sana.
Naam. Pengine ungeweza kutueleza, kuna swali ambalo pia Dada Lulu alikuwa anataka kujua. Anasema wengi wanasema kwamba uliamua kuokoka. Kukawaje kwamba ukaweza kuokoka kwa ghafla? Maanake wengi walisema kwamba uliweza kuokoka kwa ghafla.
Si kuokoka kwa ghafla, ni venye nilisema, nilieleza Wakenya kwa ghafla. Lakini ilikuwa taratibu kwa safari pole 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 pole, kisha nikaamua niokoke. Mimi nimelelewa kwa familia ya wokovu, so niliamua kipolepole tu nirudi nyumbani. Yes. Yes.
Size 8, waimbaji wengi ambao kidogo wameweza kubadili wakaokoka, kuna kitu ambacho kiliweza kuwavutia. Wewe ni kitu gani ambacho kilikuvutia mbali na kwamba umetoka kwa familia ambayo imeokoka?
Mimi sikuwa na raha. Unajua mimi nimelelewa kanisani, nimekuwa msichana wa kanisa, nilikuwa CU nikiwa high school, primary school nilikuwa naimba hata praise and worship kanisani. So nilikuwa nakimbizana na hii fame na hii pesa. Alafu kisha nikakuja nikaona there's nothing good about it. Hakuna kitu kubwa. Ni kitu kawaida, yani ni vanity tu. Yani haina maana. Na sikuwa na furaha ndani ya roho, nikaona hata nirudi. Ule msichana alikuwa State House Girls, alikuwa na furaha sana, na huyo msichana alikuwa anapenda Mungu. Hapo ndo nikaamua kurudi kwa Bwana Yesu.
Naam. Tumeweza kuona jinsi umeweza kueleza hapo, kuna wimbo mmoja ambao umeweza kuimba Afadhali Yesu. Tukaona wimbo wako mmoja uliweza kutoa ulipookoka ni Mateke alafu na Moto. Je, huenda nyimbo zako zimeweza uandishi wa nyimbo zako unachangiwa sana na mambo unayopitia au vipi?
Mi mambo mingi kama for example ni Afadhali Yesu. Mateke of course ni testimony yangu nilipookoka. Nikaandika Mateke kwa sababu Yesu alipiga shetani nje. Hivyo ndo na Yesu akachukua ushukani kwa maisha yangu. Naye moto ni nilikuwa Mungu ameniwezesha nianze moto mpya, yani moto wa Yesu. Na Afadhali Yesu nimepitia maneno mingi. Nimekuwa mgonjwa, hata juzi nilikuwa hospitali, nilikuwa mgonjwa hapa na pale hivi hivi, mama mgonjwa. Yani mtoto wangu pia, unajua maneno maneno tu. So Afadhali Yesu ilikuwa nimekimbizwa hospitali mara mbili. ICU. Nimeenda ICU, nimeenda emergency room. So hiyo ilikuwa inanionyesha kuwa kila kitu inaweza pita, ubaki tu na Yesu. So mambo ya pia unajua, so nikabaki tu nikasema afadhali Yesu. Ndio.
Na chamno labda ilikuwa ni nini kukimbizwa ICU? Wengi wangependa kujua.
Ugonjwa, lakini sipendi kwenda into details. Unajua upendi kuprolong ile kitu shetani amefanya. Unafaa useme mimi ukiniona hapa ni kwa sababu ya grace, the grace of God ndio imeniwezesha hapa. Otherwise kama ni shetani angepata ushukani mngekuwa mmesikia Size 8 alikufa. Yes. Lakini mambo kama hayo uisemi sana kwa sababu unafaa tu useme mambo ile Mungu ametenda. Nilienda ICU nikatoka, sasa niko sawa, Yesu ni Bwana. Mtoto wangu ako sawa, bwana yangu pia ako sawa, maisha sawa. Kwa hivyo Yesu amenitoa mbali, na hivyo ndio ilifanya nitoe nyimbo yangu mpya inasema ni Yesu, kwa sababu nikisema ametenda, ameshinda kifo, ni kwa sababu alishinda kifo kwa maisha yangu. Kama shetani angeweza, mngekuwa sasa mnajua shetani Size 8 aliyekuwa. Yes.
Na watu wengi wanauliza, wajua mwanadamu pindi labda unapopata kazi, unaanza kupoteza marafiki. Wewe wakati ulipookoka tuseme, je, wale marafiki zako ambao walikuwa wakisema ni moto fire, ama ilikuwa ni nyimbo gani ile?
Fire.
Je, ulipoteza marafiki hao?
Kupoteza marafiki ni ukweli, lazima utapoteza marafiki kwa sababu watu wanakuangalia kani kama umechizi nini, umekuwa mwenda wazimu nini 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 mbaya na wewe. Wengine wanaona ni kama you're not fun anymore kwa sababu unajua club hauendi, pombe ukunywi, unajua maisha umebadilika. Alafu wengine wanaona, unajua wanaona ni kama we kitu mbaya kwa akili yako, lakini pia unapata marafiki wengine wapya. Yes, katikati ya ndani ya Yesu kuna hata new friends wenye wanakulead more to Christ. Yes.
Tumeweza kuona pia umeweza kubadilika jinsi unavyoonekana. Maanake tulikuzoea na nywele moto moto kichwani.
Yes.
Red, red.
Umebadilisha kidogo rangi na pia muundo wako pia umebadilika kidogo, nakshi yako imebadilika kidogo. Je, nini hasa imechangia mambo haya?
Unajua kweli nilizaa. So hiyo, kwa hivyo mwili kimwili kikafura bana, lakini tuko gym.
So hiyo ni moja ya changio ya changio, of course kuchange ni mtoto.
Changamoto.
Na pia niliona wacha Size 8 ule alikuwa, unajua huwezi kuwa kitu moja forever. Unaenda ukichange. Hata miaka si mtu anaenda akiongezeka. So vile Yesu ananibadilisha ndio vile nabadilika. Kwa hivyo hii ni Yesu anabadilisha, sasa mimi nafuatilia tu. Yes.
Mi kidogo wajua nitambua na natafuta udaku sana.
Okay.
Maana nikisoma katika mitandao Size 8 naona kwamba ulipata pigo, ulimpoteza mama, lakini hukwenda mazishi.
Yes.
Ilikuwa ni kitu cha ukweli ama na jambo gani ambalo lilichangia wewe kutokwenda mazishi ya mama?
Sikuenda mazishi, sikuenda mazishi. At that time nilikuwa mamangu nilizaa leo, mamangu akakufa the next day. Nilizaa na CS, C-section, Nitwaje na Kiswahili?
Ulipasuliwa.
Nilipasuliwa. Nilipasuliwa kwa sababu nilizaa na emergency, kwa sababu nilikuwa na issue ya pressure. So nilizaa na emergency, pia juu ya story ya mama yangu ilikuwa inani stress, so nilipelekwa emergency room. Nikazaa na emergency, sikuwa najiweza. Mtoto wangu pia alikuwa mdogo sana, alikuwa chini ya 1.7, so singeweza travel. So nilienda tu nika view body, alafu madaktari walinikataza, waliniambia kwanza mtoto wako anakuhitaji, haezi travel, ni mdogo, ako chini ya 1.7 kgs. Alafu pia mi mwenyewe nilikuwa siko vizuri health wise na pia kukatwa. So ilikuwa mambo ilikuwa changia.
Kama mambo mengi.
Yes.
Pole sana.
Usijali, tunakuombea faraja.
Faraja.
Ni njia ambayo sote tumepitia hapa kuweza kumpoteza mama, kwa hivyo tunajua ni safari ndefu.
Yes.
Tuzo za Groove umeweza kupata kuweza kuwekwa katika vitengo vitatu mbalimbali.
Vitatu, yes.
Hisia zako tueleze.
Kusema ukweli, unajua mimi naongeanga tu ukweli. Last year manze nilikuwa nimeingia groove nikiona sasa ndio sasa mimi ndio mimi, wale ni wale. Kwa sababu Tamtam ilikuwa imefanya vizuri 2014 na 2015, yani last year, nilikuwa nominated in very many categories, lakini hata moja sikupata. Nikasema Mungu ana yake, kwa sababu Tamtam was a very big song. Lakini pia unajua huwezi jua Mungu amepangia nini. Kwa hivyo pia ingine mimi nasema venye Mungu amepanga tutakwenda, nikikuja nipate sawa, nikikuja niishie sawa. We thank God kwa sababu Groove ni kitu nzuri sana. Inasaidia pia the gospel industry na pia inasaidia watu kueneza injili. So Groove naipenda na tunapenda na tunaenda, I think tunaenda Karatina hii Sunday.
Haya.
Yes.
Haya.
Lakini kuna watu wanauliza, je, Size 8 ameolewa? Kwa haraka haraka tu.
Aki huyo ako na umbea huyo.
Ni watu wengi wameuliza.
Zako ni mbaya.
Wanauliza Size 8 ameolewa kama umeolewa.
Wanauliza nini? Nimeolewa ndio. Nimeolewa, harusi kabisa, pete hii hapa.
Harusi kabisa.
Lakini unajua si kila kitu unaanika huko nje, kwa pia kuna mafisi huko nje wapendi vitu vizuri.
Haya.
Na kwa screen naona pia katoto kangu.
Ni sawa.
Yes.
Tutaka kumalizia maanake tunataka uweze kuimba wimbo wako. Kwa hivyo sisi tunapokuacha uchukue jukwaa kwa haraka haraka, wasioko kwa kina dada ambao wanaenda safari kama yako kupoteza mama na ndio umekuwa mama, bila shaka hupata mtu kukushika mkono ulipokuwa mama. Je, kwa haraka ungewapa wasia upi? Je, wewe umeweza kufika vipi hapa ulipo?
Mimi naweza sema hivi, watu wanapitia mambo mingi. Watu wanapitia mambo mingi hapa na pale. Mimi nakwambia tu hivi, Mungu peke yake ndio anaweza kusaidia. Kwa grace ya God ndio inakupatia strength na inakupatia strength to go on.
Angalia pale.
Na mimi kama kawaida mimi ni mwinjilisti. Siwezi kuja hapa na nisiongee juu ya Yesu. Jesus is the way, the truth and the light. No one comes to the Father but through him. Pokea Yesu, na nina nyimbo mpya inaitwa Ni Yesu.
Ndio hiyo sasa tunataka tuimbe.
Yes.
DJ Crossfed.
Lakini jina la Size 8 uko nalo, ubadilishe.
Yes, jina liko. Umebadilisha. Lulu.
DJ Crossfed ambaye ni DJ wetu ambaye atuporomoshea vibao ndani ya studio kila Ijumaa. Twende kazi.
Ni Yesu, kweli ni Yesu, ni Yesu, kweli ni Yesu, ni Yesu, kweli ni Yesu, ni Yesu, kweli ni Yesu. Hallelujah, he is worthy of all Ameweza, ameshinda vita, ameweza, bendera yake yapepea, kwani kifo ameshinda, bendera yake yapepea.
Haya, mtazamaji, bila shaka kibao kamili utaweza kukipata kwenye mitandao ya kijamii na kwenye maduka pia.
Naona tayari imefika 2000 views na ni leo.
Yes. Ni Mungu tu yani.
Hongera
Haya.
Yes,
sana.
Mtazamaji, shukrani sana kwa kujumuika nasi kwenye Nipashe Weekend, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, hadi hapo kesho na Bin Safari, ikiwa ni makala yetu ya Super Sato, mambo moto ndani ya studio.
asante.
Haya, mimi nisalimie tu DJ Mo na
Nitamsalimia na Ladasha.
Ladasha.
Ladasha. Haya, natumai mmesalimika.
Sawa.
Haya, kwa heri mtazamaji.
Haya, cool.